Welcome back. You're watching Checkpoint. Let's take a look at a special feature all to do with the Mai Mahiu tragedy that occurred on the night of 28th April 2024, when residents of Mai Mahiu, a town that borders Kiambu and Nakuru counties, went to bed knowing that in a few hours they would be waking up to activities of a new week. Parents with school-going children had already prepared their sons and daughters to return to school, as schools were to be reopened the following Monday. None of the residents knew that their lives were in imminent danger that lay just 3 kilometers away at a blocked railway culvert. When all hell broke loose at around 3 a.m. Monday morning and floods swept away 4 villages, most of the residents were deep asleep. Our reporter, David Muthoka, visited various scenes of the Mai Mahiu floods tragedy and now paints the grim picture of the devastation.
Ruiru Village. This is one of the four villages that bore the brunt of the Monday 3 a.m. tragic floods that swept most of Mai Mahiu area into ruins. Gushing flood waters, dragging entire trees with their roots, as well as heavy boulders, flattened most of this sleepy village in a matter of a few minutes.
Watu wote walikuwa ndani ya nyumba, walikuwa mtu amemaliza shughuli zake. Shauri hii kitu ilifanyika almost saa 9, saa 9 ya usiku. Kwa hivyo watu wote walikuwa wamelala, wote walikuwa wametoka makazi yao, walikuwa nyumbani kwao. Ili ni kitu ilifanyika kupata mafamilia zote ndani ya manyumba zao,
Tukasikia pupu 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 pupu, tukapiga, mimi nikapiga duru, nikapiga duru, nikaambia watu hiyo maji.
na hii ni kitu ya 20 minutes, alafu tukasikia mambo imeisha. Kuja sasa ndio tulikuta wenye wameathiriwa na manyumba imeshafagiliwa, hata hatukujua specific ni wapi, shauri haionekani.
The floods nightmare put months-old babies, children as young as 2 years, parents and villagers who were caught asleep into a sudden but eternal sleep.
Hawa wote hapa nasimama ni kwa marafiki wangu kutoka hiyo 1977. Na tunakaa na hawa, tukalea watoto, tukazaa watoto na hawa, na wote wamekufa. Hata sasa hakuna mtu, rafiki moja ni huyu na nabakishwa na huyu.
Ukiangalia pande hii, hii ni kulikuwa manyumba, hakuna nyumba hata moja za mawe. Hapa chini unaona hapa kuna kitu hapa, kulikuwa jamaa ameshajenga nyumba hajaingia, na ilikuwa imefanywa finishing yote hakuna. So ukiangalia hapa kulikuwa majumba ya za mawe, lakini sasa unaona ni nini iko? Ni mawe.
Now, badly damaged foundations are what's left of the permanent houses that were constructed at this settlement in the 70s and the 80s. Only one house out of all the houses that were literally in the eye of the Monday morning storm survived somehow miraculously. In a village that had more than 40 houses, this was the only house that survived the wrath of Mother Nature on the morning of Monday. Inside the house at the time of the flash floods were a woman and her granddaughter who survived by hiding in the first floor of this building that was the only part that was left untouched by the waters.
Huyu mama alikuwa hapa kwa hii kanyumba akipiga kelele. So tukaenda nikamtoa nikamleta hapa, akachukuliwa na uncle, yani tuseme mtoto yake.
Other family members of the two related survivors and who had built their houses nearby were, however, not as lucky.
Ndani ya hiyo boma kulikuwa na matrakta, plau za kulima, kulikuwa na gari dogo kama hii ya sport ya Safari Rally, na ile ingine alikuwa anatembea nayo. Na hizo magari zote ziko huko, ndizo zile unaona huko chini huko ng'ambo ile, zote zilibebwa na maji. Hata hiyo nyumba yote zilibebwa na maji. Wale walikuwa kwa nyumba wote walisabwa wakaenda.
Kamushira village and Mai Mahiu town were next to be hit. Most of the villagers either drowned in their sleep or died while attempting to escape.
But some were lucky to escape death, albeit with severe injuries sustained after facing death right in its eye. Stephen Macharia, who is a father of six, narrates how living in one of the villages located relatively far from the path of the tragedy saved his family.
Nilisikia nduru na nikaamuka. Kuamuka kusikiza ile nduru inapigwa kwa nini, sikuelewa, lakini baadaye nikasikia simu inalia, nikaambiwa amkeni, mto umekunja. Saa hiyo mimi kutoka nje kufungua mlango, nilikutana na maji kwa mlango. Nikutoa watoto haraka haraka na bibi na wakaenda, mimi nikaachwa nikifunga nyumba.
He, however, almost died while attempting to retrieve a few belongings from their submerged house.
Kutokea kwa geti ati niwafuate, nikakuta maji imenipita mbele tena. Mimi nilienda kwa choo juu. Sasa hiyo maji yote ilipita nikiwa kwa choo juu, nikiangalia tu.
Alice Njoki, who is another survivor, tells us that she could have died alongside her neighbors had she not gone to visit her sick mom in Kijabe.
Kila mtu ananiona anataka kuanguka. Walisema mimi nilienda na maji juu sionekani na hakuna mtu nilikuwa nimeelezea nimeenda nyumbani. Unaona, kufika nyumbani naye stima zikapotea, simu yangu iko mteja. Sasa wakiniona jana walifikiria ni kufufuka, nimefufuka.
Her house and hotel that she painstakingly built, however, went with the flood waters.
Hiyo maji na mafuriko juu hata nilikuwa nalala hapa, ilibeba kila kitu. Kuna meko mbili zilienda, kuna filter ya maji, masufuria, mattress, manguo.
The death waters originated from a blocked railway culvert in Old Kijabe that is used by trains plying the Nairobi to Kisumu route. The blocked culvert had accumulated water and debris from the highlands, becoming a seasonal dam for several days. Several routes to the ill-fated culvert are now impassable after the heavy rains in Kijabe also swept away bridges and other culverts. The only route left is this route that we used in an attempt to reach the culvert to witness the source of the devastation. It can now be easily mistaken for a seasonal river. Standard newspaper writer Benjamin Imende, the Standard photographer Denish Ochieng, myself, and KTN News camera person Nebat Saisi had to walk for a better part of the journey to get to the culvert turned seasonal dam. There, we found a huge valley, a hanging rail track, and debris of the culvert scattered all over. Before the culvert was broken into pieces, this place was a tourist attraction. Many local and foreign tourists loved the experience of walking inside the tunnel-like culvert, which offered approximately 150 meters of darkness during the dry seasons.
Sasa hii ndio ilikuja ikafungana maji kwa ile shimo na ikakaa imefunga maji kwa upana wa urefu wa kama kilomita 1, shauri ni kama kutoka hapa mpaka huku maji ilikuwa imesimama hivi. Hii maji ilichukua muda bila kushughulikiwa.
In the wee hours of Monday morning at around 3:30 a.m., water that had silently accumulated here for days broke the banks and forcefully went downstream, sweeping everyone and everything on its way. As at now, no one has come out to take responsibility for not draining the killer waters and clean the culvert to avert the disaster. Locals insist it was the responsibility of Kenya Railway, which recognized the danger the culvert posed through a notice it issued 5 days to the tragedy, suspending train travel from Nairobi to Kisumu via the rail line. Our phone calls and text messages to the top brass of the Kenya Railways have repeatedly been ignored. Most villages are now inhabited by boulders and logs.
Locals have nowhere to call home now, apart from this secondary school in Mai Mahiu, set aside by the government as a temporary camp for those displaced by floods in Mai Mahiu. They, however, do not know where they will go next, where they will bury their kin and neighbors, and how they will start life anew after losing everything to the avoidable but devastating Monday morning flash floods.
Ningetaka kuomba serikali isikie kilio yetu juu hii janga sio ya kila wakati, imetukuta ghafla. Hatuna makao, hatuna maguo, ione vile itaweza shughulikia sisi juu tena hii shule inaenda kufunguliwa, hatuna venye tunaweza kaa, hatuna makao, hatuna maguo, hata chakula hao wenyewe ndio wanatusaidia nayo.
Wakiona ni heri watusaidie, si tunaweza furahi sana, maana hatuna kitu, tumeishiwa. Vile tulitoka kwa manyumba wengi wetu, hakuna kitu tulitoa.
David Muthoka, KTN News, Mai Mahiu.
Ahead in sports, Kenyans find it tough on day one of the World